Central ya Clouds TV, asante kwa kuchagua kuendelea kujiunga pamoja na sisi na asante kwa kushiriki nasi tangu tulipoanza hapo saa 1:30 mpaka muda huu, na tunamshukuru sana Asia Matona kwa kutupitisha vyema pale kwenye chakula cha kihabari, na baadaye pia tutajiunga na Ali Kashmir tuweze kuzungumza naye pia kufahamu nini hasa kinachoendelea huko alipo, na yote tutayafahamu hapa. Lakini kwa sasa nikushukuru wewe ambao umechukua muda wako kuendelea kuungana na sisi. Farani Kihamu yuko hapa, message ni nyingi sana. Farani bwana. Haya bwana. Basi sawa, tunaenda moja kwa moja kwenye tochi, na muda huu kwenye tochi tunasema leo ni msumeno mkali kweli kweli. Kwenye tochi leo tunazungumzia kuhusiana na msumeno wa sheria, na msumeno huu tunafahamu kabisa sheria ni msumeno, inakata kila pande. Na leo tuna kwenye msumeno wa sheria ni mkali na kila mmoja anapaswa kuwa nao makini kwenye kutenda mambo yake, kwani ukiuzingua unakuzingua. Hii ndio moja ya hoja ya msingi sana leo hapa. Na nguvu na makali ya msumeno wa sheria ni yapi? Unawezaje kuleta athari zipi? Tupo hapa na wakili msomi, captain mstaafu, baba yetu Ibrahim Bendera, ambaye tutazungumza naye mambo mbalimbali ya kisheria, na kubwa zaidi tutaitazama hukumu ya kisheria iliyotolewa jana na mahakama ya hakimu mkazi Dodoma dhidi ya vijana wanne waliokuwa wakituhumiwa kufanya vitendo vya ukatili kwa binti maarufu kwa jina la Binti wa Yombo. Captain, karibu sana.
Asante sana.
Mara mwisho tumekutana hapa Central miezi kadhaa hapo nyuma, wakati tunazungumza, wakati tunaelekea kwenye uchaguzi wa TLS. Leo pia umerejea, karibu sana Central.
Asante sana.
Kipindi chote hicho mambo yanaendaje? Mchakato inakuwaje?
Mambo ni mazuri. Kama unavyojua demokrasia imechukua mkondo wake, waliyemtaka wamempa, sisi wengine tuko pembeni, tuko pamoja.
Okay. Lakini kuna nafasi ya wewe kuendelea pia kuwepo kufanya kile ambacho ulikuwa unafanya labda mwanzo?
Ndiyo, kipo nafasi ipo, na kama unavyojua mambo mengi ni ya kujitolea, hasa unapojua kwamba jamii yako ina mapungufu fulani fulani.
Ndio.
Kwa hiyo kutoa mawazo, kutoa misaada, tunaendelea kutoa. Yeah. Na dhumuni langu kubwa la kugombea ilikuwa ni kuwasaidia mawakili wachanga, ambao mpaka sasa hivi nadhani bado hiyo nia nayo na naendelea kuwasaidia.
Mchakato ulikuwaje? Umejifunza nini kwenye mchakato? Tunajua umeshafahamu vitu vingi sana, lakini lazima kuna kitu ambacho ume experience pia.
Sio mara ya kwanza kuingia katika mchakato kama ule. Niliwahi kugombea makamu wa rais nikapata. Niliwahi kugombea katibu mkuu wa East African Law Society nikapata. Kwa miaka miwili nilikuwa katibu mkuu wa East African Law Society. Kwa hiyo watu wengi wanajiandaa kushinda. Mimi katika uchaguzi najiandaa kushindwa, kwa sababu huwezi ukajiona wewe unajua zaidi kuliko wengine.
Kabisa.
Kama ni hivyo basi ni udikteta huo. Ni kama ni uchaguzi, ni kwamba lazima ujipitishe kwa watu wakuone, wakupe kura zako. Sasa unajipitisha vipi? Unatumia mbinu gani? Kwa hiyo mimi nashukuru bwana.
Sawa sawa, hilo tukupongeze kwa kiasi kikubwa sana Captain.
Na
Lakini leo ndani ya Tochi tulikuwa tunataka tuzungumzie kwa kirefu na kipana kuhusiana na kesi ambayo inahusiana na watu ambao wametumwa na waliotumwa na afande ya ubakaji, ulawiti, ambapo vijana hukumu imetoka jana pale kwenye mahakama ya hakimu mkazi Dodoma, wamepewa kifungo cha maisha jela. Mimi nikawa nimepitia pitia kidogo mitandaoni kupitia pitia, nikaja kuona kuna mtu mmoja alifanya argument yake ya kisheria ambayo pia nafikiri unaweza kutusaidia pia kisheria ikoje. Mwingine akasema wamepewa kifungo cha maisha jela lakini ni adhabu nyepesi sana. Yeye akasema hivyo, adhabu nyepesi sana kifungo cha maisha jela. Mimi nitegemea angefungwa miaka 30 na sio maisha jela. Hivi kuna utofauti gani na kifungo cha miaka 30 na kifungo cha maisha jela? Kifungo cha maisha jela walichopewa Kuna room yoyote, kuna ground yoyote ambayo labda inaweza ikawapa mwanya wa kutoka?
Ndio. Kama rais ataonelea anaweza kuwaachia, anaweza akawaachia. Kwa sababu kama anawaachia waliohukumiwa kunyongwa, itakuwa waliohukumiwa kwa maisha. Kwa hiyo kwa matendo yao mazuri wanapokuwa jela na kutokana na mtizamo wa rais na washauri wake, wanaweza at certain time wakaachiwa. Ila unaposema 30 na maisha tofauti yake nini, inategemea ni nani anayeuliza swali hilo. Wewe unaweza ukauliza kwa sababu hujafika miaka 70 bado. Baadhi yetu sisi miaka 30 ni maisha. Kwa hiyo it depends wewe unaingia pale na miaka mingapi ili 30 iwe relevant kwako, iwe tofauti na ile ya maisha. Jamii inatengeneza sheria kuweka mtazamo na maadili katika maisha. Kuna vitu vingine ni vya kinyama, ndio maana vimewekewa sheria. Pamoja na ugumu wa sheria, kwa mfano, mtu akihukumiwa kwenye kesi ya mauaji anahukumiwa kunyongwa, na watu wote wanajua kwamba mimi nikiua nitanyongwa, lakini mbona bado anaendelea kuua?
Na nyongo.
Ina maana katika jamii kuna baadhi yetu ambao hawasikii hili wala lile, wao wako na fikra za kijinai. Katika makosa mengi ya jinai, wanasheria wanaigawanyisha katika sehemu mbili. Kuna kosa moja tu ambalo halina hizo sehemu mbili. Sehemu zenyewe mbili ni kile kitendo na ile fikra ya kufanya kile kitendo. Hivyo vitu viwili ndio vinafanya mtu awe na ahukumiwe kwamba kafanya kosa la jinai. Lakini kuna kuua bila kukusudia. Pale kusudio halipo, kwamba ni bahati mbaya, umeendesha gari, mtoto kapita, umemgonga. Sasa umemgonga, amepoteza maisha, lakini hukukusudia kwamba ukipita pale ukamgonge mtu.
Ndio.
Kwa hiyo makosa mengi ya jinai yana kitendo cha jinai na yana fikra za jinai.
Jinai.
Kwa kitaalam ni actus reus kwa kitendo na mens rea kwa fikra. Sasa wewe unajua kwamba nafanya hivi ni makosa, tena nikasikia kwamba wametoa mpaka kwenye mtandao, yaani unamdhalilisha yule uliyemfanyia ili aonekane na watu wengine kwamba hana maana. Sasa definitely upatikana na hatia, ukitimiza vile vigezo vinavyohitajika, ni haki yako kufungwa.
Na wamekutwa hatiani kwa makosa yote mawili, ubakaji na ulawiti, wamekutwa hatiani.
Ndio.
Hapo hapo pia nilikuwa nataka utupitishe kidogo kwamba kwenye hizo argument mtu anaweza akasema kwamba je, wana uwezo wa kukata rufaa?
Ndio.
Sasa kwenye hili sasa hapa ndo tupo hapa sasa kwenye hizo ground za kisheria. Mtu mwingine anaweza anafanya kitu hajui kama hili ni kosa. Mwingine labda tuseme hajui, lakini wanasema ignorance sio kwamba ndo excuse. Yani tabaki tu kuwa ni kosa. Haya mambo ya kulawiti mzee wangu yanasikika sana. Mtu amelawiti, amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya hivi. Kuna wale ambao wengine natokea kwamba hawa wamekubaliana kufanya tendo kinyume na maumbile. Umeelewa mzee wangu? Hili nalo ni kosa ikigundulika?
Ndio. Sheria iko wazi kwamba ukilawiti ni kosa la jinai. Kwa hiyo kwa sheria za Tanzania, kuna nchi nyingine wanaofanya hivyo wanaoana, kuna makanisa mengine yanakubali kuozesha watu.
Ndio. Kuozesha, ndio.
Kwa namna hiyo, lakini sio Tanzania.
Ndio.
Tanzania sheria iko hivyo,
Kwamba ukifanya hilo na mkigundulika ni kosa la jinai.
ni kosa.
Kapteni, tumeona kwenye kesi hii nguvu ya wananchi imekuwa kubwa sana kushinikiza kutaka kufahamu hukumu ya vijana kufuatia tukio ambalo wamelifanya. Pengine inaweza ikawa imesaidia sana kuhakikisha kesi hii kwenda kwa haraka na hatimaye hukumu kupatikana.
Hapana. Mahakama ambayo inaendeshwa kwa nguvu za raia wanasema nini ni makosa, haifuati katiba ya nchi. Mahakama inatakiwa iwe independent.
Isikilize kile kitu cha haki na itende haki. Sasa ukisikia hakimu kaamua kwa sababu watu wamesema, basi huyo hakimu hakustahili kupata hiyo kazi. Sasa imeendeshwa kwa haraka kwa nini? Katika system yetu ya duniani kuna system mbili kubwa za mambo ya mahakama. Kuna common law, yani ya Kiingereza, na kuna civil. Katika ile civil ya wenzetu ambao ni Wafaransa na kadhalika na Ulaya, inayochunguza ni mahakama. Yetu sisi mahakama ni neutral, anayechunguza ni polisi. Akishachunguza polisi anampelekea mkurugenzi wa mashtaka ya jinai, wao ndio wanaleta makosa mahakamani. Kwa hiyo mahakama ni neutral, haiko pale kufanya haraka haraka kuwaonea watu, haiko pale kufanya haraka haraka kwa ajili ya watu wengi wanasema nini huko nje. Hapana, inaendeshwa kwa haraka kwa sababu uchunguzi umewezekana kufanyika kwa haraka, na anayefanya uchunguzi ndani ni polisi, sio mwendesha mashtaka. Kwa hiyo mahakama haina control kwamba ifanye uchunguzi ufanyike haraka ili swala lije mahakamani. Kwa hiyo kama kesi iko dhahiri, kila kitu kipo, kwa sababu kulikuwa na mashahidi 10 na ngapi sijui katika ile kesi, na pia kulikuwa na vielelezo zaidi ya 15. Kwa hiyo ina maana vile vielelezo vilikuwa rahisi. Sasa kesi kama zile, kwa mfano kesi za kwa Kiingereza rape, lazima uthibitishe. Unathibitishaje rape? Lazima kuna daktari, lazima kuna vipimo na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kama vimefanyika kwa haraka, ina maana uchunguzi ulifanyika kwa haraka, na anayefanya uchunguzi sio mahakama, ni polisi. Na baada ya uchunguzi mwendesha mashtaka ndo anaweka kisheria, anapeleka mahakamani, then kesi inaendeshwa.
Kwa swali jingine pia kujazia hapo, hii kesi imeonekana kabisa watuhumiwa ambao hukumu yao imetoka jana, nyuma yake kulikuwa kuna mtu ambaye aliwatuma kutekeleza lile tukio, na watu wengi wamekuwa wanahoji sana, hawajasikia chochote kuhusiana na mtu ambaye alihusika kutekeleza, kuwaagiza wao waende kufanya tukio hilo. Pengine kuna nini ambacho tutarajie?
Na sasa hapo hizi taarifa kwamba tumetumwa na fulani, kazitoa nani, zimepatikana vipi, na uchunguzi kuhusiana na tuhuma hiyo umefikia wapi? Sio rahisi kwa mtu wa nje kujua polisi walifuata nini kujua hiki na kile. Na walipokuwa mahakamani, je, walisema wao wenyewe kwamba mimi nimetumwa na fulani? Angesema hivyo hakimu angemwita huyo, sababu kwa nini wewe hajamfungulia mashtaka? Je, katika maelezo yao, statement zao za polisi yalielezwa hayo? Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo lazima uwe na undani zaidi uweze kujua kwa nini imekuwa hivi ilivyokuwa.
Sawa sawa. Na pengine labda mzee wangu, kuna wale mawakili ambao wanasheria ambao walijitokeza walikuwa upande wa watuhumiwa.
Naam.
Watu wengi walikuwa wanawaandama sana kwamba nyie mna wateteaji hao wabakaji, mna wateteaji watu ambao wanafanya hivyo, tutakuja tuwapige, tutakuja tufanyaje. Tafsiri ya kisheria, hata kama mtu ameua, mimi huwa naona yupo na mwanasheria anaenda na anamtetea mteja wake. Kwenu ninyi sheria ni biashara ama sheria ni huduma?
Okay. Kwanza katika kesi za jinai ziko zile kesi kubwa kubwa ambazo ni lazima uwe na wakili. Hata kama huna pesa ya kumweka wakili, mahakama inakupa wakili. Kwa hiyo mawakili wengi wanaotetea kesi za mauaji wanalipwa kuwatetea wauaji na mahakama
Mahakama ndo inayowalipa,
inalipa. Sasa hiyo nchi nyingine, kwa mfano nchi kama Uingereza, nchi ya Uingereza ina mawakili, huku tunaita wakili, tunajumuisha kazi mbili.
sio mtuhumiwa.
Kule Uingereza wanaita solicitor na barrister. Anayekwenda mahakamani mara kwa mara ni barrister. Anayetengeneza kesi mpaka ampe barrister hiyo kesi ni solicitor. Hapa Tanzania tuna wakili ambaye anachukua zote mbili hizo. Sasa kule Uingereza kesi zote za jinai lazima mtu awe na wakili, na asipokuwa na hela za kumweka wakili anapewa na serikali. Kwa hiyo mawakili wengi wa Uingereza ni mawakili wa sheria za jinai kwa kuwatetea Watuhumiwa.
Wauaji, watuhumiwa mbalimbali.
Mtu anajulikana kwamba huyu ni muuaji baada ya mahakama kutoa yule ni mtuhumiwa.
Baada mtuhumiwa, tuseme watuhumiwa,
Sasa unapomtetea mtu, wewe kisheria umeshajua kabisa kwamba huyu hakufanya hiki, hakufanya hiki. Umeelewa? Kwa hiyo nitamteteaje huyu ashinde? Nitawauliza maswali gani mashahidi wa upande wa serikali ili waonekane kabisa kwamba hawa hawajafanya kosa. Mimi nitakupa mfano kesi moja ya jinai ambayo iliendeshwa Zanzibar. Kuna meli moja inaitwa Spice Islander ilizama na watu wengi wakafa. Wakakamatwa watu, wakafunguliwa mashtaka. Mimi nilikuwa namtetea mmoja. Kuanzia shtaka la kwanza mpaka shtaka la 208, umepakia abiria wengi, mizigo mingi, umesababisha kifo cha A, kifo cha B mpaka 208
Watu hao.
waliofariki. Sasa mimi alisema mama hapo kwamba ni mstaafu. Mimi sijastaafu. Mimi ni nahodha wa meli, sio captain wa jeshi.
Ndio kabisa.
Kwa maana hiyo walivyokuja watu wa serikali kutoa ushahidi, mimi nikamuuliza swali katika cross examination. Wewe umesema kwamba hawa wamepakia watu wengi, mizigo mingi kusababisha vifo vyao. Kwa nini meli ile kama imepakiwa sana isizame pale pale? Kwa nini izame masaa 4 baadaye? Kwa hiyo walivyokamatwa wale jamii ya nani ya visiwa vya Unguja na Pemba, unajua kwamba tushapata watu ambao wametuulia ndugu zetu. Kwa hiyo kukawa na public na nini na serikali na nini na kila kitu. Lakini sasa swali kama hilo wanashindwa kujibu, wanasema inawezekana kuna sababu nyingine. Sasa kwenye masuala ya jinai inatakiwa ushahidi kwa Kiingereza beyond reasonable doubt. Ukishasema kwamba huyu amesababisha ajali kwa sababu kapakia watu wengi, lakini watu wengi hao hawakusababisha meli kuzama pale. Meli imezama masaa 4 baadaye. Tayari hapo ushaondoa kwamba pale hakuna kosa la jinai. In fact, jaji ambaye sasa hivi yuko mahakama ya rufaa, jina lake nalihifadhi, aliniuliza sasa, Captain, tunaacha kuandika na kwa nini haikuzama pale? Kitu gani kilitokea mpaka izame kule? Nikawaeleza kwamba bwana, katika meli kuna matenki ya maji ya kunywa, matenki ya maji na mafuta. Vile vimiminika katika matenki ikiwa yamejaa, kitovu cha uzito, yani center of gravity, inakuwa katikati. Ikiwa inaenda ile meli inatumia yale maji au mafuta, maji yanapungua. Kwa hiyo meli ikiroll, maji nayo yana move. Kwa hiyo yanafanya ile kitovu cha uzito kibadilike. Kwa hiyo kikibadilika, meli inarudi, ina roll, inarudi. Ikifika katika negative stability, ikienda inaenda moja kwa moja. Ndivyo ilivyozama MV Bukoba, ndivyo ilivyozama MV Spice Islander. Sasa kilichosababisha kifo cha wale sio kupakia wale watu, ni huyo nahodha kutokutumia vizuri uelea wa meli, stability information booklet, kubalance center of gravity ya meli ili isipinduke.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo mtuhumiwa yoyote ana haki kisheria kuwa na wakili wa kumtetea, na kama hana atapatiwa.
Naam, naam. Sio yoyote kwa Tanzania, ni wale ambao ni wa mauaji. Lakini kwa Uingereza mtuhumiwa wote wa kesi ya jinai kama huna utapatiwa.
Na wakati mwingine labda sasa tuje kwenye uzoefu wa kawaida, unaenda kumtetea mtuhumiwa ambaye labda anahusishwa na jinai, kuna namna ambayo wewe pia unajiona yani kama stendi haki, kama watu wengi wanavyoamini kwamba bana nyinyi hamtendi haki, kwa nini mnawatetea? Kuna namna mzee wangu huwa unajisikia hivyo sasa ukizungumzia kwa uzoefu sasa.
Kutokana na hawa ambao nimewatetea wengi wameachiwa, naweza kuambia kwamba nina haki ya kuwatetea. Yaani unajua haswa kwa nchi yetu hii imefika wakati kama mtu ana chochote, ana pesa, ana nini, anaweza kusingizia kitu wewe ambaye huna kitu, ukaonekana umefanya jinai, ukafungwa miaka 30, ukafungwa miaka mingapi? Si ndio?
Ndio.
Lakini sasa unaponiambia kwamba huyu ametenda kosa la kurep, lazima uthibitishe.
Unathibitishaje? Daktari kasema nini? Je, ulipata maneno mengine sio mazuri kusema za nini, lakini kuna vitu ambavyo lazima uvipate ndani ya mama ambavyo vinahusiana na huyu bwana. Kwa mfano siku hizi kuna mambo ya DNA, mambo ya nini, kitu gani umekipata?
Ndio.
Kwa hiyo uchunguzi lazima ufanyike, na unapoendesha kesi, unapomtetea mtu, tuhuma zile dhidi yake sio lazima ziwe ndio uhakika. Watu wengi wameshahukumiwa, wengine hata kunyongwa, wamehukumiwa kunyongwa, anakata rufaa, anaachiwa huru.
Ndio.
Kwa hiyo hapo inaonyesha kwamba hata hao waamuzi, yani mahakimu na majaji, hata wao wana mapungufu yao.
Ndio.
Unayemuona wewe kwamba huyu kakosa, lakini ukienda kwenye haki, ukienda kwenye ushahidi, anaonekana kwenye rufaa, huyu bwana umekosea. Mimi niliendesha kesi hapa moja ile ya samaki, ambao ile kesi ilikuwa maarufu, samaki wa mtu fulani. Watuhumiwa 37, mmoja akafa akiwa rumande. Watuhumiwa 36, 34 wakaambiwa hawana kosa la kujibu, kwa hiyo wakaachiwa. Wanne wakajitetea, wawili wakahukumiwa, tukakata rufaa, wakaachiwa. Wakakamatwa tena, kwa sababu walivyoachiwa waliruhusiwa kukamatwa tena, wakakamatwa tena, wakapelekwa tena mahakamani. Serikali yenyewe ikaona sasa ushahidi hawana, wakaingiza nolle prosequi, wakawaachia. Kwa hiyo unapoona kesi ya jinai usifuate tu maneno aliyosema polisi kwenye redio au kwenye TV. Ni lazima mahakama ithibitishe. Na hata mahakama moja ikishathibitisha, kwa kuwa bado ana nafasi ya kukata rufaa, tusubiri tuone rufaa yao itakuwaje.
Kapteni, tumeona una uzoefu wa hiki kitu ambacho nakifanya, naamini unaweza ukatusaidia kwenye hili. Binti yule aliyofanyiwa kitendo hicho cha udhalilishaji amepostiwa kwenye mitandao ya kijamii. Video yake ni video ambayo imetazamwa na watu wengi sana, na ndio maana umeona pia watu wengi walikuwa wanatumia mitandao ya kijamii kuomba haki kwa ajili ya huyu binti. Hukumu imetoka kwa watu ambao wamefanya kitendo hicho. Yeye anatazamwaje? Kumrudisha kwenye hali ya kisaikolojia, kumfanya akawa vizuri. Kwa utaalamu wako, yeye anatazama vipi?
Kijamii kuna mapungufu ambayo ya jamii yetu ilivyo sasa hivi. Kwanza, wewe ukipata video ya namna hiyo, kwa nini na wewe upost kwa mtu mwingine? Yaani hao waliokuwa wanafanya hiyo video izunguke zaidi ndio waliokuwa wanamdhalilisha yule mama. Wewe umeona video kuna mtu anadhalilishwa, alafu wewe unampelekea mwenzako, alafu kama ni chombo cha habari kinatangaza, hapo ndo unazidi kumdhalilisha yule mtu kuliko wale watu waliopiga ile video. Kwa hiyo la kwanza ni kwamba acha kupeleka habari za kumdhalilisha mtu ambazo wewe huna uhakika nazo, kwa sababu na hilo pia ni kosa la jinai, kupeleka habari za uongo kwenye mitandao, hata kama sio wewe uliofanya, unaingia kwenye kosa la kupeleka habari za uongo za kwenye mtandao, ambayo unaweza kuhukumiwa, ukashtakiwa kuhukumiwa. Sasa lakini lingine, zisingeonekana zile picha tungejua, hatua zingechukuliwa. Kwa hiyo lazima uangalie kitu kwa kubalance changamoto na uzuri na ubaya wa hiyo changamoto inachukuliwaje.
Ndio.
Kwa mfano umepata ile video, umeenda polisi, jamani kuna hii video, polisi wakachukua hatua kuchunguza, bwana wale wakafungwa, fanya vizuri sana. Lakini umepata video unaipeleka tena kwa mtoto wako anasoma sijui shule gani, usifanye hivi, usifanye kama huyu, unampelekea. Maana yake nini?
Wampelekea. Sawa sawa.
Sasa hukumu imetoka kwa hao waliofanya hicho kitu. Huyo binti kwa mfano serikali labda au kama mahakama tayari imeshahukumu upande huo. Kuna namna ambavyo inachukua chochote labda kwenye fidia, kumcomfort, kumrudisha kwenye hali yake ya kawaida.
Kila mmoja alihukumiwa atoe shilingi milioni 1 kama fidia.
Mmoja.
Kwa jumla anapata milioni
Milioni.
Unadhani ni sawa kwa
4. Sasa kwa kawaida unapozungumzia kesi ya jinai ni tofauti na kesi ya madai. Sasa hivi madam kapata kesi ya jinai na katika kesi ya jinai amepewa fidia, anaweza kufungua kesi ya madai dhidi yao. Anaweza kufungua kesi ya madai dhidi ya mitandao yote iliyopeleka zile picha zake.
Kwa mfano kama kwenye WhatsApp kuna kikundi cha WhatsApp ambacho walikuwa wanagawana picha yao, mama yule anaweza kufungua kesi ya madai dhidi yao kwa kusambaza habari za uongo.
Waliochapisha na kusambaza, aliyemtumia huyu kwa cheni ile pale, yoyote aliyetuma ndo hao sasa wanafunguliwa kesi ya madai na wanamlipa. Sasa hapo hapo mzee wangu, mtu kafungwa maisha jela, kifungo cha maisha jela, hivyo faini anailipaje? Hiyo sasa, hiyo milioni 1, hiyo milioni moja moja washachukua mvua jela, hiyo hela wanaitoaje au wanaipata wapi?
Mara nyingi hakuna mtu ambaye hana mali yake. Unaweza kukuta kwamba hao wengine walikuwa wafanyakazi wale.
Wawili askari magereza na jeshi la wananchi.
Walikuwa wafanyakazi wale. Kama hela zao zilizokuwa kule kwenye nani zikikatwa zikapewa yule mama. Kwa hiyo kuna njia nyingi ya kupata hicho kitu dhidi ya mtu. Hata kama kafungwa maisha, kule ndani anako anafanya kazi. Ana kipato chake anacho anakipata. Anapelekewa.
Anapelekewa.
Inawezekana pia baba yake huko nje Mwenyezi Mungu kamchukua, karithi nyumba ina.
Inauzwa ili wakalipe.
Kwa hiyo kuna namna nyingi ya kupata hiyo.
Sasa lakini hapo hapo hivi milioni 4 ambayo labda binti anabidi apewe kama fidia. Sasa tuangalie sasa katika hali ya kawaida kwenye hizo grounds za sheria, haionekani kama ni fedha ndogo sana labda kwenye hii sasa jinai hii, pamoja ni kwamba ni jinai, inaweza kafungua kesi ya madai hapo hapo kwenye jinai. Kwa nini kiliwekwa labda hakimu labda, au kwa nini alifikiria kwamba hii milioni moja moja itafaa?
Ni hivi, ile ni adhabu. Ile sio kumfidia mama peke yake, lakini pia ni adhabu kwao wao. Sasa hakimu ili kufikia uamuzi ule anaangalia hawa kipato chao kikoje, nimpe adhabu gani? Kwa mfano, mwizi ambaye hajawahi kufanya kazi pale popote pale, milioni 1 ataipata wapi? Ni adhabu kubwa sana kwake milioni 1. Lakini mtu ambaye anafanya kazi mshahara wake milioni 2, ukimpa faini ya milioni 1, kesho tunaenda benki anakwenda kuchukua na anatoa. Kwa hiyo ina maana hakimu mwadilifu anaangalia huyu mtu ninayempa hii adhabu, je, inafaa kwake? Angekuwa ni mfanyibiashara anajulikana na mabasi yuko na nini, angeambiwa okay, tulipa milioni 200.
Wakili msomi Captain Ibrahim Bendera, ulikuwa ni wasaa mzuri kujumuika pamoja na wewe.
Naam. Ndio.
Tunakushukuru sana kwa kuungana na sisi leo.
Naam. Naam.
Pengine kama una cha ziada, dakika sekunde kadhaa kumalizia, tuungane na mwenzetu Ali Kashmir.
Ya, mimi ningewashauri wananchi wajiepushe na vitendo vya jinai na haswa kujitahidi kuwafundisha watoto maadili. Wasikae watoto wanaangalia angalia sinema ambazo hazina maana, wanaangalia vitu ambavyo havina maana, vinachochea makuzi yao yawe katika mtindo ambao haustahili. Kwa hiyo tufuate maadili, tufundishe watoto vizuri. Asante sana.
Tunakushukuru sana na asante sana kwa kuja Central. Namtafuta hapa ndugu yetu Bwana Ali Kashmir tuweze kuzungumza naye tunapoenda kuelekea kuweka nukta. Farani, umemsikia mzee Bendera?
Nimemsikia kwa uzuri kabisa, na mimi naomba tu kama ambavyo amezungumza makubwa sana ambayo nafikiri yanapaswa kuchukuliwa kwa uzito. Na sisi tukushukuru sana mzee wangu, asante kwa kuja na asante kwa kutupa uzoefu mkubwa sana. Nazungumza mambo makubwa ndani ya muda mfupi. Nafikiri Watanzania wameyachukua na wataenda kuyafanyia kazi. Mimi leo ndo nimegundua kwamba yani mtuhumiwa ni haki yake kuwa na wakili wa kumtetea. Umeona bana, eh? Kwa hiyo ni kisheria, ni haki yake bila kujali kosa gani ambalo anatuhumiwa nalo. Lakini leo ndo nimegundua kwamba kwenye kesi ya jinai ukiona kwamba kule mzigo hautoshi, kuna kesi ya madai. Sasa unaweza ukafungua ukalipwa hicho ambacho unakitaka, lakini kusambaza sambaza saa hizi video
Watu waache. Tena mwingine, mbona sijaiona?
umeforward mzigo inaonekana namba nini, unakuja kulipishwa mzigo wa kutosha tu. Kwa hiyo nadhani tuko vizuri Ziza.
Pitia comments kwenye ukurasa wetu wa Instagram Clouds TV pale wakati tunaendelea kumtafuta Ali Kashmir.
Nimepitia pale kwenye comments kadhaa. Na moja kati ya maswali ambayo ilikuwa swali ilikuwa umejifunza nini kwenye hukumu ya kina Nyundo na wenzake?
Ambapo kuna watu, kuna mmoja anasema vijana tuache tamaa, starehe ya masaa machache inaweza kuharibu ndoto zako zote hapa duniani. Mwingine anasema wanafungwa wenye vyeo vidogo, vyeo vikubwa wanaachwa, maana hawa tuliambiwa kuna afande aliyoagiza. Mwingine anasema nimejifunza kuwa historia inabadilika wakati wowote. Miezi mitatu iliyopita ulikuwa mwajiriwa wa JWTZ na una uhakika wa kulipwa karibu maisha yako yote. Miezi mitatu mbeleni ni mfungwa wa kudumu, na mapenzi uliyofanya na yule dada pengine ndo mwisho wako kwenye maisha yote yaliyobaki. Pia nimewaza madhara ya makundi rika. Inawezekana katika hao wanne kuna mmoja alipigiwa simu tu na mwenzake. Huyo ni Kitalembo 92.
Ali yuko hapa tayari.
Ambassador anasema usirithi adui kwa gharama yoyote. Comments ziko nyingi sana hapa.
Sawa. Ali Kashmir.
Ziza Malik.
Ndugu yangu nasikia kuna burudani hapo pembeni inaendelea.
Ziza Malik. Yeah, hilo ni sebene ambalo watu wanaendelea kulipata bwana, watu wa Katavi na burudani kwao ni dam dam sana. Kwa hiyo ni sehemu tu ya kuendelea kukonga nyoyo kama ambavyo nanyi mlikuwa mnapata madini kutoka kwa Captain Bendera hapo. Nilikuwa namsikia kwa utuo namna ambavyo alikuwa na mwaga madini kuhusiana na kesi hiyo na baadhi ya vitu ambavyo binafsi pia vimekuwa ni sehemu ya kunifungua akili hususan kwenye uendeshaji wa kesi za jinai, ingali ya kuwa si wakili wala si mwanasheria, lakini kuna kila sababu ya kuwa na ukwasi wa maarifa wa vitu kama hivyo ambavyo amevizungumza.
Sana. Haya, tujuze uko wapi, nini kinaendelea huko, tupate taarifa pia kutoka huko, maana tukikuona tunajua kuna jambo kabisa.
Kabisa. Jambo lipo, mimi nipo Katavi, mkoa wa Katavi, na ni mwendelezo wa kuhakikisha tunaendelea kuiverify ama kuya-verify maudhui katika kuhakikisha kwamba Mclauzania Mtanzania anapata kile ambacho anakistahili. Ziza Farhan na Mclauzania ambao anafuatilia hivi sasa Clouds TV. Katavi ni miongoni mwa mkoa ambao unaendelea kukua kila uchwao na ni miaka 12 toka uanze toka kuzinduliwa rasmi kutoka mwaka 2012 tarehe 25 mwezi wa 11 tulishuhudia makamu wa rais mstaafu wa awamu ya 4 kwa maana Dr. Khalid Bilal akiwa mgeni rasmi kwenye uzinduzi rasmi wa mkoa huu wa Katavi ambao mpaka hivi sasa una wilaya 5 na una zaidi ya watu 1,150,000, lakini uchumi wake unaendelea kukua kadri ya siku ambavyo zinakwenda. Kwa hiyo hivi sasa ninapozungumza na wewe Ziza na Mclauzania ambaye anafuatilia Central, nipo Katavi na yapo mengi ambayo natamani pia kushare na wana Central. Hii leo ni siku ya wazee duniani. Ziza, Farhan, mmejiandaa kuwa wazee kama alivyo Captain Bendera hapo, kwa sababu ni mzee wetu ambaye hii leo ametupa madini.
Kabisa kabisa.
Mmejiandaa kuwa wazee?
Ndio. Binafsi ndio.
Nafikiri wewe unasogelea.
Wewe umejiandaa kuwa mzee, Farhan naye amejiandaa kuwa mzee.
Hapana kaka, hapana.
Ananitupia mimi mpira, sasa mimi nimesogea uzee.
Bado kaka sijajiandaa.
Basi sawa, kwa sababu safari yetu ilitoka tumboni kwa mama zetu na tukatambaa na mpaka hii leo tumeaminiwa na CMG kwa maana ni watu wazima wenye akili. Basi hiyo ndio safari ambayo tunaiendea, na kila Mtanzania ambaye anafuatilia hivi sasa Central Clouds TV, tunajiandaa vipi kuelekea uzeeni kwetu, kwa sababu hata vijana wa sasa hivi ambao kimsingi wapo baadhi ya watu wanaoita vijana wa hovyo ndio ambao watakuwa wazee baadaye. Kwa hiyo tunawategemea kwenye kufanya maamuzi ama kuwa na busara. Kwa hiyo kadri ya muda ambavyo unakwenda na kubadilika, kila kijana tutambue wajibu wa kuwa mzee. Yote 9 10, kati ya hayo yote ambayo nimeeleza, tunafahamu kwamba swala la ardhi limekuwa ni swala mtambuka, na kila sehemu ambapo unaenda sasa hivi rasilimali ardhi ni rasilimali ambayo inatazamwa kwa jicho la tatu. Kwa mujibu wa sheria yetu ya Tanzania, sheria namba 4 ya ardhi pamoja na sheria namba 3 ya ardhi ya vijiji ambayo imepitishwa na Bunge mwaka 1999 na ikaanza rasmi 2001, inaeleza wazi ya kwamba ardhi yote ya Tanzania ni mali ya umma na kimsingi imekabidhiwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa hiyo ardhi ni swala mtambuka sana ambalo sasa hivi tunashuhudia kadri ya siku ambazo zinakwenda thamani yake inaendelea kukua kila uchwao. Lakini nilifanya mahojiano na waziri wa ardhi Mheshimiwa Deogratias Ndejembi kutaka kufahamu zaidi thamani ya ardhi na toka alipochaguliwa na kuaminiwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuiongoza wizara hiyo mpaka hivi sasa, ukubwa wa eneo letu la Tanzania, mikakati ni ipi kuhakikisha kwamba eneo la Tanzania linapimwa kwa ujumla, kwa sababu kati ya changamoto ambayo ipo kwenye sekta ya ardhi ni kwa baadhi ya maeneo ambayo hayajapimwa, lakini pia swala la migogoro ya ardhi, na migogoro hii ya ardhi mara kadhaa pia inaanza na baadhi ya watumishi wa umma ambao si waaminifu waliopo ndani ya sekta ya ardhi, kwao wenyewe kuwa ni sehemu ya migogoro hii ya ardhi. Na wakati tunaelekea uchaguzi wa serikali za mtaa, pia rai yake ni ipi hususan kwa viongozi wa mitaa, ambapo kimsingi inawezekana ikawa sheria inatambua thamani yao ya namna ambao wanahusika moja kwa moja kwenye masuala ya ardhi, lakini swala la wao kuwa ni sehemu ya uuzwaji wa ardhi moja kwa moja, hili nao limekaaje? Nilizungumza na waziri wa ardhi mapema, na haya ndio ambayo yalikuwa sehemu ya majibu yake kwa kile ambacho amekijibu, alafu nitarejea hapa.
Ardhi ni sekta muhimu sana kwa sababu kila mtu anahitaji ardhi, awe mkulima, awe mfugaji, awe mwekezaji, anahitaji ardhi. Kwa hiyo ni sekta muhimu sana. Sasa tunachokiangalia kikubwa ni kuhakikisha sasa kwa maelekezo yake Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba nchi yetu inapimwa yote, inapangwa ili kuwe kuna matumizi bora ya ardhi. Sasa kumilikishwa ni kuona wale ambao wana haki na maeneo yao wamilikishwe na ardhi nyingine ibaki kwa ajili ya kusubiri wale wataoomba kuweza kumilikishwa. Na tunafanya kazi, tumeanza kazi hiyo na tunafanya kazi hiyo kwa karibu sana na mamlaka za serikali za mitaa kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa sababu wao ndio wenye town planning iko kwenye mamlaka ya serikali za mitaa. Kwa hiyo wao wana plan na sisi tuweze kuona sasa mipango ile iendane. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kuona ni namna gani migogoro inakwisha. Unajua changamoto migogoro mingi inatokana na ndani kwanza. Na ndani kwanza kwa maana ya wizara, watumishi wasiokuwa waadilifu, lakini vile vile hata hao ambao wanaingilia wanaanzisha migogoro, maana yake kuna sehemu wanapata ushirikiano. Ni kudili kuhakikisha watumishi wetu wanafahamu kwamba watende haki badala ya kupendelea, watende haki. Lakini jingine ambalo tunahakikisha tunataka tulifanye ni vijijini, kuhakikisha kwamba matumizi bora ya ardhi, ile proper land use inakuwepo. Tuna vijiji 12,300 hivi na 12 nchi nzima, lakini vilivyopimwa ni 4,300 tu kwa nchi nzima, ikiwemo katika baadhi katika mkoa huu wa Ruvuma. Kwa tunataka sasa twende tukapime vijiji vyote kuhakikisha kwamba tunajua matumizi bora, mashamba yako wapi, eneo la malisho liko wapi na kadhalika na kadhalika katika vijiji vingine vilivyosalia ambavyo havijapimwa. Kwa hiyo mipango ni mingi, mikakati ni mingi ambayo tunataka tuitekeleze kuhakikisha kwamba Watanzania wanakuwa na amani na ardhi yao, kwa sababu ardhi, mkulima wa kijijini ana haki na